Mheshimiwa Spika, nimemsikiliza vizuri sana msomaji wa taarifa mbele yetu, na katika taarifa hiyo, Mheshimiwa Spika, imeonekana wazi kabisa kwamba waziri mwenyewe kwa kauli yake kama alivyonukuliwa na mwasilishaji wa taarifa hapa akisema kwanza ana jukumu la kuisimamia bodi, lakini pili bodi haijakaidi maelekezo yake. Sasa Mheshimiwa Spika, lakini pia on Hansard waziri huyo huyo hapa mbele ya bunge lako tukufu, jambo lililopelekea mpaka ukatoa maelekezo aende kwenye kamati akahojiwe na kamati iwasikilize watu wote iweze kutuletea taarifa ambayo leo tunaijadili hapa. Ulimsikia na tulimsikia sote hapa ndani on Hansard akisema kwamba bodi imeweka resistance kubwa, imekataa maelekezo yake na pengine kuna kitu kilichofichika. Mheshimiwa Spika, hizi ni kauli tata za waziri huyu huyu mmoja moja ndani ya bunge, ndani ya kumbukumbu rasmi za bunge, lakini kauli nyingine kwenye kamati, na kauli zake zinapingana, hata masaa 72 hayajapita. Mheshimiwa Spika, kwa muktadha huo ni dhahiri kwamba waziri amelidanganya bunge lako tukufu kwa kusema uongo ndani ya bunge. Lakini pia Mheshimiwa Spika, uongo aliousema waziri hapa bungeni umeleta taharuki ndani ya bunge, lakini pia ndani ya umma wa Watanzania, na zaidi zaidi kwa watoto ambao wanasikiliza bunge kwa matumaini makubwa juu ya hoja yao ya msingi kwamba ni namna gani serikali yao itawapatia mikopo waendelee na masomo yao ya elimu ya juu. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, waziri hakuwa makini na taarifa ambayo alikuwa anaipeleka kwenye jamii. Sasa katika utangulizi huo, Mheshimiwa Spika, mimi nilipenda kuomba waziri aliombe radhi bunge lako tukufu, lakini pili awaombe radhi wananchi kwa kusababisha taharuki kubwa iliyojitokeza. Lakini la tatu, Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba sana waziri mwenyewe ajitathmini kama anatosha kuwa mwakilishi wa rais kwenye usimamizi wa sekta hii, kama hii ndio taswira anayoipeleka mbele ya bunge tukufu, lakini pia anayoipeleka kwa umma.